Hello, vipi watu wangu, natumai ya kwamba mko salama salmini. Karibuni tena kwenye nafasi nyingine ya GumzoNaEtii. Na leo siko peke yangu, mtakuwa mnaona mgeni ambaye niko naye studioni. Big Testimony itakuwa ni raha zaidi kwako utakapokuwa unasikiliza. Alafu mwanzo kabisa, kama ndio mara ya kwanza unaungana nami, hakikisha kwamba una subscribe ili uweze kufahamishwa mara tu ninapokuwa nikituma video katika channel hii. Asante sana kwa kuendelea kutazama GumzoNaEtii. Karibu sana my friend, muda mrefu sana tujaonana.
Asante.
Hali iko vipi?
Niko mzima, nashukuru Bwana.
Karibu sana kwenye GumzoNaEtii.
Asante.
Inakuwa ni fahari kusema na wewe leo kwenye kitengo hichi cha GumzoNaEtii. Mwanzo kabisa labda utaweza kuwapatia introduction kidogo, waeleze majina na pengine shughuli yako ni gani, itakuwa ni bora zaidi ukikufahamu.
Asante. Kwa majina ni Mchungaji Stephen Wachira Kimani. Mimi ni mchungaji katika kijiji cha Mwihoko. Mwihoko is in Ruiru constituency, kanisa la Behold the Lamb Ministries. Miaka 15 hivi sasa.
Inafurahisha sana kusikia kwamba umekuwa katika utumishi kwa miaka hizo nyingi hivyo. Kwa kifupi sana, huduma inakupelekaje?
Nashukuru Mungu, huduma ni ya mwenyewe na gurudumu husukumwa na mwenyewe, na ameahidi kwamba hakuna lolote litalitingiza.
Ehe. Ehe.
Kwa hivyo kanisa liko imara, we thank God.
Asante sana. Kama mlivyosikia, mchungaji Wachira ni rafiki yangu, tumejuana kwa muda mrefu, na leo atakuwa anaeleza tu kwa kifupi sana experience yake na COVID-19. COVID-19 iliweza kuingia Machi 29 iliweza kuripotiwa, alafu sasa wakaanza rais akaanza kuweka zile measures ambapo ni jinsi gani tutaweza kucontrol the whole situation. Makanisa yakasimamishwa, shughuli za kukutanika ikawa ni limited. Sijui tuseme wewe katika huduma kidogo ilikuwaje?
Ni hakika tulitatizika kwa sababu ni jambo ambalo halijawahi kutokea tena. Na hata wale wazee kutuliko wanasema hawajawahi ona kanisa limefungwa. So lilikuwa ni jambo ngumu na nzito. Lakini kwa yote Bwana alituneemesha. Na wakati ilipoingia kwanza ilionekana kama ni kitu iko mbali na sisi. Hatukuona kama hizo measures ambazo zinachukuliwa ni kama it was like a punishment. Tuliona that thing is far from us. Yeah.
Hapo sawa kabisa. Mimi ninaufahamu kama tulivyoongea ya kwamba ilikufikia wewe sasa baada hata ya kusikia kutoka mbali. Wengine tulikuwa tuna doubt, wengine tulikuwa hatujaamini kwamba kweli COVID-19 iko. Wewe ilikufikia vipi?
Tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka uliopita ilikuwa ni siku yenye giza kabisa. Kwa sababu wiki mbili zilizopita nilisikia kahoma homa kidogo, nikaenda katika hospitali, clinics, nikapewa antibiotics, nikanywa zikaisha, bado hakuna mabadiliko. Baadaye nikaenda katika hospitali nyingine, nikaandikiwa sindano 5. Nikaenda ya kwanza hadi ya 4, bado hakuna mabadiliko. Ndiposa wazee wa kanisa wengine wakaniadvise twende hospitali nyingine ya serikali, bado nikapewa madawa. Lakini it was on a Friday, nikapewa madawa na nikaambiwa ni shida kidogo tu iko katika mambo ya kupumua. But on Sunday 21st, hiyo ndio siku ambayo sitasahau. In the morning I was in a blackout. Nilikuwa naona watu kama wako mbali, nilikuwa nasikia sauti kwa mbali until singejifahamu. Mpaka mke wangu akaita watu wachache, wa mmoja ni mchungaji wetu, na wakanichukua hadi referral. Nilipojisikia, that is on 21st of March, nilipopata conscious, nilipata nurse ananielezea kuhusu kitu anaita oxygen level. It was my first time kusikia kitu kama hiyo, kwamba oxygen level zako ziko chini. I didn't understand that language. Hiyo lugha sikuwa nimeisikia hapo mbeleni. Na nikiwa kwa kile kakitanda, kila mtu aliyekuwa anapita, wale walikuwa wamenileta, nilikuwa namuita namuuliza, kwani imekuwaje? Mimi ni mgonjwa wapi? That is how it started. Mpaka walipokuja wakanieleza ya kwamba oxygen ya mapafu yangu hayawezi kuchukua oxygen peke yake, ndiposa ninasaidiwa na machine.
Na ile mashini iliyokuwa hapo ilikuwa inanipeleka mpaka 85 na inahitajika iende over 90. So ile mashini ingenisaidia ingepatikana tu kwa ICU. Na huo ulikuwa ni wakati ule Delta ilikuwa juu. Kwa hivyo there was no space in the ICU. Kwa hivyo KU hakukuwa na ICU. So nikaambiwa watu wako wako hapa nje wanapiga simu kutafuta ICU. Wakapiga simu Murang'a, wakapiga simu everywhere. Hakukuwa kunapatikana. So mahali tulisaidika, tulipata Eastleigh, hospitali moja ambayo iliitisha a deposit of 100,000 na wakaanza kuchangisha hizo 100,000.
Kidogo nikatize mchungaji hapo, sasa umeshalazwa.
Sasa niko kwa ile ka waiting peke yake, sio mahali sijaingia ward. Niko tu kwa waiting kwa sababu nurse amewaambia lazima mshughulike, mpeleke huyu jamaa kwa ICU kwa sababu hii machine haimsaidii na ICU zetu zimefanya nini?
Naam.
Zimejaa. So wanashughulika pale, na pia yeye alikuwa anawasaidia. She was giving them referrals. Jaribuni hapa, jaribuni hapa, jaribuni hapa. Mahali walipopata ni hapo, nakwambia deposit ilikuwa iwe 100,000. Na wakaita ambulance. Walipoita ambulance, sasa hapo ndipo nilielezewa what is going on. Na nikaambiwa nitaenda kwa ambulance. Maisha yangu yote sijawahi ingia kwenye ambulance. Hata kulazwa hospitali kwa miaka ile nimeishi 50, sijawahi lazwa hospitali. So this was the first time. So nilibebwa na ile ambulance. Na wakati nikiwa kwa ile ambulance bado niko kwa machine, hali yangu niliendelea kudhoofika, kudhoofika. Hadi hata mahali tulipokuwa tumeambiwa kuna nafasi, waliponiangalia wakasema hatukufikiria situation yake iko namna hii. Hatuwezi kumchukua kwa sababu huyu anahitaji ICU na sisi tuko na, I think walisema ni HDU. So wakasema kuna huyu hatuwezi tukamsaidia. Tuko pale kwa mlango. So yule aliyekuwa ni mwenye ambulance akasema there is another hospital next year. Na akapiga simu huku, akasemekana okay, kuna kitanda kwa ICU, but the deposit is 200,000. So hao watu wako na 100,000, they have to raise another 100,000. And hawangenitoa kwa ambulance kabla hazijalipwa. You had to pay first. So and the levels were going down. They were going down. They were going down. Ilikuwa imeteremka mpaka 54 oxygen.
Oxygen.
Na niko kwa mashini hiyo ya ambulance. Baadaye kwa neema ya Mungu hiyo 200,000 ililipwa na nikaingia katika ICU katika hospitali moja kule Eastleigh. Na nilikaa pale siku moja, mbili, tatu hadi 11. 11 days in the ICU. Na haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. One, ICU ni mahali pabaya. Mashini inalia usiku na mchana. Nyinyi wote ni kama mko half dead. Hakuna room ya wamama na ya wazee, mko pale wote. Hakuna choo unajisaidia pale. Na wakati nilipokuwa hapo, the first test ilisema sina COVID. Lakini dalili zote zinaonyesha zipo. So sasa ya pili ndio ilisema it's COVID. Sasa daktari mmoja alikuja akaniuliza, "Je, Steven, watu wako wamekuambia unaugua nini?" Nikamwambia mimi hawajaniambia. Lakini liwe ni lile lipi, mimi namwamini Mungu nitafanya nini? Nitapona. Na safari ya hapo ikawa ngumu. Kwa sababu there were ups and downs. Kuna wakati nilikuwa ninasikia sipo. Uko katikati ya dunia, hujui kama upo ama huyuko. You don't know where you are. Actually, you cannot say whether you are alive or you are already dead.
Na sasa pale mwanzo ulipo Ulipojielewa, naamini kwamba ulifika mahali ulikuwa hata ujielewi, na pale ulipojielewa alafu ukaona wale madaktari na wale wauguzi wale walipokuwa wamevalia yale magwanda, kwa sababu tulikuwa tunayaona tu katika televisheni, ulikuwa unahisi vipi?
Kitu cha kwanza na kitu ambacho ni cha kushangaza, mimi katika hospitali ambayo nililazwa, hakuna daktari alikuja amevaa hizo manguo. Walivaa mask mbili na nguo za kawaida. So hiyo hali ya hizo manguo sikuiona pale hospitalini, kusema kweli. Lakini ile hali ya kwamba kwa sababu kwa siku mbili hivi sikutembelewa na mtu yeyote. Hata wale watu wangu hawakuingia na mimi huko ndani. Niliingia na wale waliosukuma kile kitanda peke yake. That alone ilinionyesha ni kama niko na distance ya mbali sana. By the way, in those few minutes nilikuwa nimeitisha watoto wangu mara kadhaa. Kwa sababu nilikuwa naona sasa naenda sasa, naambia mama, wewe niletee watoto.
Unaona sasa kama unaondoka.
Niletee watoto. Kwa sababu it was not an easy situation. Pia zile hadithi tulikuwa tumezisikia, so it was not easy.
Tunaelezwa.
Kwa hivyo nikawa pale, kulikuwa ups and downs. Na kuna wakati kulikuwa kubaya sana. Mpaka sikuweza kuongea, lakini nilimfanya mke wangu hivi kwa heri, kwa sababu nilisikia nimewezwa kabisa. Kuna nyakati daktari walikuja, they thought I was very unconscious, but I could hear them. Wanaangalia ile x-ray na wanasema hakuna matumaini. Kwa sababu after even it was I think the ninth day, nimetumia madawa zote, lakini bado there was very little improvement. So they were saying there is no hope. But nataka kushuhudia niseme kwamba kuna daktari mmoja ambaye ni mwaminifu. Alikaa akinitia moyo. Na every time he came, hata kama nilikuwa hali mbaya, he usually said, "Stephen, I want you out of ICU." That kept me going. That there is somebody who wants me out of ICU.
Kidogo mchungaji, very touching story and experience from COVID-19 kama vile ulivyosikia.
Yes.
Tutakuwa tunaendelea kidogo. Unasikia kwamba alikuwa amesema hata madaktari wenyewe walifika mahali wakasema kwamba sasa hakuna matumaini nyingine. Pengine unaweza kusema kwamba kuna matibabu ama ulipata matibabu ambayo yalikuwa yanahitajika kukabili hali ile ya COVID-19 ama hali ilikuwaje?
Matibabu nilipata. Wacha nishukuru Mungu kwa sababu wale walishughulika. Lakini hata wale tuliokuwa nao katika kile chumba walipata the same matibabu. Lakini kati yao sita nilitoka peke yangu. So matibabu ni kweli, lakini yule ambaye huponya ni Mungu aliye juu. Matibabu naweza sema madaktari walijaribu, kuna dawa tulishughulikia hata nje. Wale walikuwa wanashughulika nje, wa fedha ndio hizo, na hiyo dawa inatakikana, wanaambiwa it is this one, hii ndiye anahitaji. Kwa hivyo naweza sema heko kwa madaktari wale ambao walishughulika, because they did their best. Naweza sema hivyo, they did their best.
Na wakati upi sasa ambapo ulijisikia kweli sasa unaanza kupata nafuu, sasa unaona kweli unaanza kujisikia vizuri?
Okay, katika siku ya 10 hivi, about the 10th day in the ICU, daktari mmoja alikuja akaniambia, kumbuka jana nilisikia wakisema hakuna tumaini. Na the following day now akaniambia nataka kukutoa katika machine hii kubwa, tuweke kengine kalikuwa kadogo waweza kuondoa, kwa sababu naona uko nafuu. Na akaniambia ninataka ujaribu kulala na tumbo, ulale na tumbo hivyo, kwa sababu hiyo inasaidia mapavu yako. Ananiambia mapavu ni kama ya mtoto sasa, yanahitaji yafanye nini? Yakue. And akaniobserve kwa muda akiwa ameketi tu pale.
Hapo akaniambia, "Steven, ukiendelea hivi, kesho nitakutoa kwa hiki chumba kwa sababu I can see you are doing well." Na nikaona hakika, nikawa na matumaini sana. So hiyo siku ya 11 bado sikuwa vizuri sana, lakini usiku katikati kama nimekaa tu, kama sijarudi kwa hiyo ventilator kubwa, kukawa mtu ambaye amezidiwa kwa wodi ya kawaida. So wale walikuwa wanashughulika usiku wakaja kwangu wakaniambia, "Steven, tunataka kutumia hii ventilator yako." Nikamwambia, "Kuna mahali umekosea, umeiita yangu, na mimi Mungu amenitoa kwa hiyo ventilator na nina imani sirudi kwa hiyo ventilator. So ulikuwa unasemaje? Mimi nataka, kuna mtu anahitaji hii zaidi." Nikamwambia, "Wewe ndio umechelewa, kama ungenitoa hapa ningeshukuru sana." So mimi walipigia daktari na daktari akasema, "We mtoe." Na so nilitolewa saa 6 usiku, nikatolewa ICU ndio hiyo ventilator isaidie mtu mwingine, na mimi nikapelekwa kwa ward ya kawaida, isolation room. So hivyo ndivyo nilitoka ICU na nikaenda katika kwenda huko. Nafikiri hata mazingara peke yake huwa yana affect, kwa sababu kwenda katika hicho chumba kingine, levels za oxygen zilianza kuimprove tu.
Aha.
Even the following day haungesema tena ni mimi yule niliyekuwa nimeweza.
Ehe. Ulikuwa uko sawa sasa.
Yeah, nilikuwa sasa najisikia nafuu kiasi. Yeah.
Na sasa mke wako na familia wakaja hapo ulipotolewa ama walikuja baadaye?
Kwanza ujue baada ya siku mke wangu alipatikana nayo, lakini yake ilikuwa mild. Yeye na msichana wangu mdogo ambao tulikuwa tunaishi pamoja. So hawakuniambia amepatikana, lakini yule mchungaji aliyekuwa anakuja kunipasha habari aliniambia, "Tumepiga mke wako marufuku kuja hapa kwa sababu akija hapa anawezwa sana. So tumempiga marufuku kuja hapa." So kwa siku kadhaa sikumuona. Sasa namuuliza, walininyang'anya mpaka simu. So namuuliza, "Una uhakika watu wangu wako sawa?" Anawaongelesha kwa simu, ananiambia, "Shika uongee na wao, wako sawa." Hawakutaka nijue wako na COVID. Lakini wakati nilipotoka huko, niliomba simu ya mmoja wao na nikaandika message. Nikamwambia, "I am out of ICU."
I see.
Na the following day, kwa hivyo nikaanza kupokea mgeni, although waliingia mmoja mmoja, na nikaanza kusikia niko sawa sasa.
Aha.
Kuna level ile wakati wanakupea oxygen, kuna pahali huwa wanaweka level ile wanakupea ili waangalie vile unavyoendelea. So inaanza 10, wanateremsha 8, wanateremsha 5 mpaka wakati utaweza kupumua mwenyewe. Hapo ndipo utatolewa kwenye chombo. So they started doing that when I went to kwa hiyo room nyingine. Yes.
Muda mrefu sasa tangia ulipotoka kule, huyu wewe hapa mzima kabisa, ama kuna jambo ambalo complications zingine ambazo zilisalia ambazo bado zinakusumbua sumbua?
Hiyo ndiyo historia watu wengi wako nayo, kwamba hauwezi toka huko na ukose kahitilafu. Mimi sisikii mahali popote popote, na nimetolea watu wengi ushuhuda huu, kwa sababu hata baada ya mwezi mmoja nilirudi pale check up, na nilipopigwa ile x-ray, daktari mwenyewe alisema haya mapafu hayakai yako, kwa sababu yakionekana na ile picha ya kwanza uliopigwa ukija hapa, akasema this is nothing but a miracle.
Amen.
Mimi sisikii mahali popote ambapo mwili wangu uko na maumivu.
Amen.
Kila nilikuwa nafanya pale mbeleni, nafanya sasa, nafanya sasa.
Amen.
Yes.
Inafurahisha sana kuona kwamba ukweli ulipitia wakati mgumu mpaka hata pale katika ICU na baadaye Mungu akakutoa pale. Pengine unaweza kusema nini, kuwaeleza nini watu ama wanagumzo kuhusu huyu Mungu ambaye alikuokoa pale?
Sijui kama kuna maneno tosha ambayo naweza kuambia kuhusu huyu Mungu. Lakini jambo ninaweza kukuambia na ushikilie Ni uaminifu wake.
Kweli.
Uaminifu wake. Kwa sababu yeye amesema atakuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Na mstari ambao ulikuwa unanitia moyo sana ni ule katika Zaburi 23, ile tunaipenda sana. Mstari wa 4, Daudi anasema, nijapopita hata kati ya uvuli wa mauti, sitaogopa lolote, kwa maana u pamoja nami. Kuwa pamoja na Mungu, ule uwepo wa pamoja na yeye unakupa ujasiri wa kuface every situation that comes your way.
Ni kweli.
Kwa sababu hata pale nilikuwa na ujasiri ya kwamba sio ile Wakikuyu wanasema ati waku waneora, ati ukifa umepotea. Mimi nilijua nikifa sijapotea. So nilikuwa na confidence ya kukutana na kesho kwa sababu ya presence ya Mungu.
Ni kweli.
Jambo la pili, huyu Mungu huitania mtu. Wakati nilipoingia kwenye ICU, sikuwa na fedha zozote. Mke wangu aliulizwa wakati tuliambiwa tunahitajika 200,000, una ngapi? Akasema niko na ngiri moja. Ule mchungaji akamwambia ni vizuri, tumebakisha 299 kwa sababu ya kwanza tuliitishwa 300,000. In those 16 days the bill was 1.6 million. Lakini Mungu aliitana. Mungu alitumana kwamba wakati nilikuwa natoka katika hospitali sikuwa na deni. Wapendwa, mimi sijaishika 1.6 na mikono hivi ati nimeiweka mahali, lakini wakati ilipohitajika God provided. This is what I can say about God, kwamba atakutana na mahitaji yako in the time of need. That is what I know. Yes.
Ni kweli kama alivyosema mchungaji, Mungu ni mwaminifu na anasalia kuwa mwaminifu. Nataka tu ueleze waamini ama Wakristo, sababu kuna wale ambao wanaamini hasa kwa watu kama wachungaji, watu ambao wanawatumikia Mungu kwa juhudi zote, pengine watarajia wakati mwingine wanapatana na changamoto kama zile, na hata sasa kuna wengi ambao wanapatana na changamoto kama zile. Pengine waeleze Wakristo kama wale ambao wanapitia changamoto neno moja, na alafu pia wale ambao hawajaamini, manake kulingana na vile tumesikia ushuhuda wako kwamba maisha ni kitu kidogo sana na Mungu anaweza akauchukua wakati wote. Kwa hiyo ujumbe mmoja kwa watu ambao hawajaamini na mmoja kwa wale ambao wameamini na pengine wanapitia changamoto.
Okay. Ujumbe kwa wale ambao wameamini. Mungu hajatuahidia maisha ambayo hayana ugumu. Lakini ametuahidia kuwa nasi katika ugumu ule. Hajatuahidia maisha bila majaribu, lakini ametuahidia ushindi katika yale majaribu. So jitie moyo na usianze kujichunguza kama kwamba ni kukosea, umekosea ndiposa unapitia yale. Kuna uwezekano huo, lakini kumbuka Job hakuwa amekosea, alipitia katika yale. What has been promised is victory in all battles. Hiyo ndio nitamwambia. Katika changamoto hizo Mungu atakuwa pamoja na wewe na atakutengenezea ushuhuda kama huu nilio nao siku ya leo. Na kwa wale ambao hawajamwamini Mungu, sijui niseme nini, lakini imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Ni vizuri ulisikize neno la Mungu ili liweze kukufunulia ukuu na yale mambo ambayo Mungu amewawekea, kwa sababu aliituma mwanawe kwa ajili ya wote. Ndiposa John 16 nasema kila amwaminie, whosoever, you are included in that whosoever. So believe in God. Mtafute katika neno lake. Usimtafute katika mambo mengine, hautampata. Mahali anapopatikana, it is in his word.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo asante sana mchungaji, nashukuru sana mwenyewe hapa nimehimizika sana na naamini ya kwamba wanagumzo wamehimizika vile vile na wamebarikiwa sana.
Nashukuru. Asante. Na pia nawaambia wenye wanagumzo wa support huyu kijana katika kazi hii ambayo anaifanya.
Asante sana. Wanagumzo.
God bless you.
Asante, amen.
Karibu.
Tumefika mwisho mwa sehemu ya siku ya leo kwenye GumzoNaEtii. Tumekuwa na nafasi nzuri ya baraka sana tena ya kuhimizika kupitia kwa mchungaji wetu huyu, Pastor Wachira. Asante sana kwa kuendelea kusupport GumzoNaEtii. Kama alivyokueleza, hakikisha kwamba una subscribe, una like, una share na una comment, na tuweze kupatana kwenye video itakayokuwa inafuatia. Barikiweni sana.